Mimi ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu, kwa sababu kama nilivyowaambia na kama jinsi ninavyoendelea kuwakumbusha ya kwamba unapokuwa kiongozi lazima uwe kiongozi mwenye maono. Lazima uwe kiongozi mwenye maono. Lazima kwanza, cha kwanza kabisa kama kiongozi, cha kwanza kabisa katika ukuu wa Mwafrika, lazima upiganie kwanza maslahi ya ndani kwanza. Cha kwanza kabisa kama kiongozi lazima uhakikishe kwanza unamaliza umaskini wa taifa lako. Huwezi kuongoza watu maskini na ukajiita kiongozi. Hauwezi kuwa kiongozi katika taifa la maskini. Watu wana shida, wanahangaika. Ndio Marekani hiyo imekosa viongozi ambao wangepaswa kujali maslahi kwanza ya Amerika. Trump anakuambia MAGA. Trump, one of the things which was given priority, it was make America again, to make America again. Niliwaambia mwaka juzi ya kwamba Marekani inaporomoka. Nikawaambia wanazengo, Marekani hii inaporomoka, inaanguka, imepoteza mwanga, viongozi wake hawana maono. Kwa Marekani ili iwe na maono, ili ipige hatua kubwa, inahitaji kiongozi mwenye maamuzi magumu, lakini asiyeumiza watu kwa kiwango kikubwa. Maana wakati mwingine ili tufanikiwe tunahitaji kuumia zaidi. Watu wengi wanakuwa wafahamu. Sasa Trump aliingia madarakani akasema Marekani sasa hivi haiheshimiki tena, akaanza kujenga Marekani, akaacha mambo ya nje. Niliwaambia siku moja kwamba wewe kama Marekani, katika moja ya vitu ambavyo Roman Empire viligharimu na ikaanguka, Roman Empire ilianguka, wakasema oh, Roman Empire haina nguvu sana, haiwezi kuanguka. Ikaja ikaanguka kwa ujinga wa viongozi. Huwezi saidia dunia, hauwezi shika kila kona, huwezi taka dunia nzima yote, dunia yote ifanye na ifuate vile unavyotaka wewe. Zaidi ya hapo utaishia kupata upinzani mkubwa. Zaidi ya hapo kama taifa utaishia kuumiza watu na kuua watu. Ukianza kuua watu kwa maslahi ya taifa lako, kwa maslahi ya ajenda zako, maana ni kwamba wewe tayari unapoteza sifa ya kuwa taifa kubwa, unakuwa synagogue of Satan. According to Minister Louis Farrakhan, that America is a synagogue of Satan. Unafikiri uongozi ni kumbwela mbwela? Unaweza ukawa taifa kubwa lakini ukawa, niliwaambia, nilikuwa nimwambia Mwakileba juzi kwamba haya mataifa makubwa haimaanishi viongozi wao ni watu wenye akili sana. Hapana, mfumo ndio unaowaendesha. Alisema ndugu yangu mmoja Julius Malema, naye si alikuwa amemkoti nani, akasema kwamba Ikulu mtu yoyote anaweza akawa rais, mtu yoyote anaweza akawa rais, hata wapumbavu wanaweza kuwa marais, hata wapumbavu. Mpumbavu huyo akiwa na washauri wazuri, basi habari imeisha. Mpumbavu huyo akiwa na washauri wabaya, basi pia habari imeisha vile vile. Sasa maskini wako wengi Marekani, ombaomba wako wengi Marekani, hali ni ngumu Marekani, viwanda vinafungwa Marekani, ukame umeikumba Marekani kwa miaka 10, watu wanajinyonga, matukio ya risasi, socially disorganized, politically confused, economically punching below the weight. Sasa Makosa anayofanya Biden, na nimewaambia America is falling, alisema Minister Louis Farrakhan, alisema America is falling. The speech of Minister Louis Farrakhan of Nation of Islam, the speech which was given out in 1985, 1996, kwamba America is falling. Akasema Farrakhan ya kwamba mwisho wa utawala wa wazungu umefika, mwisho wa utawala wa ngozi nyeupe umefika. Watu anaongea nini huyu? Anaongea nini huyu? Anaongea uongo bwana, sio kweli. Marekani taifa kubwa hivyo. Nikawaambia taifa lolote linapoacha misingi yake na kuamua kutafuta kufuata misingi ya kishetani, kuua watu, kunyanyasa watu, kuibia watu, kufilisi watu, kuingiza ajenda za kijinga ili watu wengine wawe chini wawe juu, taifa hilo kuanguka kwake kupo mlangoni kwake. And this is applied to everyone. It must be applied. Utahukumiwa kwa matendo yako. America is falling. Sasa hivi Marekani anapata upinzani mkubwa sana mpaka na vitaifa vidogo. Wasema tembo akianguka, tembo akianguka hata sisimizi atamchezea. Tembo akianguka hata sisimizi atamchezea tembo. America is falling. Na wanazengo wa kurungwa, Marekani inapoanguka, once America is falling, haianguki yenyewe. The consequences and impact will destroy the economy of the world. The consequences of due to the falling of America must destroy the economy of the world. Hata hivyo unavyoona Marekani anaporomoka, maana ni kwamba hata mataifa mengine yote ambayo yapo connected with America, those countries which are connected with America automatically will fall the same as America is falling. So mmekomaa huko, baada ya kujenga misingi sasa hivi ya kujitegemea taratibu. Sasa hivi dunia kila nchi inajitegemea, tujitegemee katika ya kwetu, tushirikiane nao katika mambo ambayo tunapaswa kushirikiana nao. Sasa mmekaa tu, viongozi wa Afrika mmekaa tu, hamna mipango yote endelevu ya kuonyesha lazima tujitegemee. Namtegemea Mchina, Mchina ni yule yule naye pia. Niliwaambia mwanzo, China na Marekani ni afadhali na nafuu. Yaani China, Marekani ni mmoja na afadhali, mmoja na nafuu. Mmoja ana afadhali, mmoja na nafuu. We must depend on ourselves, building our society, building our country. We must have a sense of patriotism and inject or introduce sense of patriotism. Uzalendo uko wapi? Wazalendo wako wapi? Wameshakufa. Tumewasahau. Tukizika viongozi wetu tunawasahau. Mazuri yao tunazika. Mapungufu yao unasikia, hey, rais fulani alikuwa hivi na hivi, rais fulani alikuwa hivi na hivi. Wewe umefanya nini nchi yako? Wewe umefanya nini? Wepesi wa kukosoa, wepesi wa kutukana na sio kujenga. Tukipanda majukwani tunaongea ujinga. Sasa Marekani anavyoanguka, anaanguka na hasira. Where the giant is falling, always falls with hunger. Anaanguka na hasira, ana uchungu, ana jazba, haamini kama anaanguka. Ndio maana kipindi hiki tunashuhudia maamuzi ya ghafla, maamuzi magumu, mpaka unashangaa, huyu ni Marekani kweli? Huyu ni Marekani kweli tunayemfahamu? Sasa hivi ni kumaliza tu, ni kumaliza tu, ni kumaliza tu. Na migogoro imekuwa mingi ambayo inaigharimu Marekani. One of the driving forces which led to the collapse Of USSR in those early days. It was due to the internal and external conflict. Once you have got a lot of enemies, ukiwa na maadui wengi maadui wasiwe wengi, vita vingi. Roman Empire ilikuwaje? Roma ilikuwa na vita vingi sana. Roman Empire vita vingi sana, akaanguka. Sasa hivi Marekani upinzani mkubwa. Ndani ya Marekani kuna upinzani mkubwa, nje ya Marekani ni upinzani mkubwa. Ana upinzani Marekani kila kona, anaanguka. Ambao wako naye pia Umoja wa Ulaya wanaanguka, ambao wako naye pia Afrika wanaanguka. Sasa watumia nguvu kubwa sana to regain the authority and power. America is using much forces, tumia uchumi wake to regain its authority.